Ni Jumaa ya tarehe 26 mwezi wa Agosti mwaka 2022 tumeipata album mpya ama jamii ya muziki wa rap kwa nchini Marekani na ulimwenguni pia wanamzingatia kwa sasa DJ Khaled kupitia God Did album, album yake 13 kwenye maisha yake ya kimuziki, ukiachana album ambayo aliachia mwaka 2021 inaitwa Khaled Khaled N. God Did album imetoka hii leo rasmi baada ya production na pamoja na promotion ambayo amefanya ndani ya muda mchache sana, tukutegemea kama tulivyozoea kwenye album zingine ambazo anaziachia. Kuna anatumia almost zaidi ya miezi 4 kutupa alert ya kwamba anakuja na album mpya, lakini album hii amechukua muda mchache sana kufanyia promotion, lakini pia kwanza kuziachia kazi, na hii inaonyesha kwamba ukiwa na fedha hakuna kitu ambacho kinashindikana, lakini pia connection na ukaribu wa wasanii husika ambao wanakuwa tayari kufanya kazi nawe. So album hii ya God Did ina tracks 18 na huyu jamaa huwa haweki mjumuisho tracks nyingi sana kwenye album zake, lakini ambacho wanahakikisha kwenye hizo tracks 18 basi wasanii wanakuwa ni wengi, anawajumuisha wasanii wa rap pamoja na waimbaji sometimes, ama kwa asilimia kubwa anaenda Jamaica, anapick baadhi ya wasanii kwenye baadhi ya muziki wa reggae na kisha kujumuisha kwenye album yake. Imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana and na imekuwa hivyo ni tracks 18 kupitia God Did album ambayo imetoka hii leo rasmi. Na kwa sasa kama wewe ni shabiki wa game ya rap na hujapata nafasi ya kuisikiza album hii, basi bado uchambuzi huu ninakuomba sana uweze kuchukua muda wako kuzisikiliza kazi zote ambazo jamaa amekutayarishia, kuhakikisha tu kwamba una enjoy ama wewe ni party ama familia ya DJ Khaled kwa kila kazi ambazo wanamweka msanii mmoja, and sometimes ama kwa asilimia kubwa wanachukua wasanii mbalimbali na kuweka kwenye joint moja tu kuhakikisha kazi inakuwa ni hit. So tracks 18 God Did album. Executive producers ama wasimamizi wakuu wa hii album ni DJ Khaled mwenyewe, watoto wake wawili pamoja na Ala. Wakitazama hii artwork hapa kwa chini kabisa, baada ya kuweka mjumuisho wa tracks, wasanii, lakini pia title za ngoma zenyewe. Kwa mwisho kabisa ameweka executive producers ya kwamba huyu ni DJ Khaled, lakini pia watoto wake kuna huyu anaitwa Khaled pamoja na mtoto wake huyu mwingine anaitwa Alam, lakini pia Ala. Ala ni Mwenyezi Mungu, na sijajua ni kwa nini ameamua kufanya hivi, yani kumhusisha Mungu ya kwamba yeye pia ni miongoni mwa executive producer, maybe kutokana na title ya ngoma mwenyewe, title ya ngoma yenyewe ya kwamba ni God Did, Mwenyezi Mungu ameweza kufanikisha mahitaji yake kumfahamu DJ Khaled ni nani ama hatua kubwa ambazo amezifikia, and imeweza pia kumpa mamlaka kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuifanikisha album hii kutengeneza mjumuisho tracks 18. Album hii wasanii ambao wameshiriki humu ndani ni pamoja na Skillibeng, kuna Buju Banton, kuna Capleton, Bounty Killer, kuna Sizzla, kuna Future, SZA, Lil Durk, 21 Savage, Jadakiss, City Girls, Latto, Roddy Ricch, Kodak Black, Nado Wick, Plus, Bowie, Quavo Takeoff, Jay-Z, Kanye West, John Legend, Marehemu Juice WRLD, Don Toliver, Gunna, Travis Scott, Lil Baby, Drake, Eminem, Rick Ross na wengine. Sasa kwenye huu mjumuisho wa wasanii wote ambao nimekutajia hapo, baadhi tu ama kwa idadi kubwa sana ambao nimehitaji hapo, wasanii wa kike ambao wamepata nafasi kwenye album hii ni SZA, kuna Latto and City Girls. Humu ndani hatujampata Cardi B, humu ndani hatujampata Nicki Minaj, humu ndani hatujampata Megan Thee Stallion. Wasanii ambao tumekuwa tukiona wao ndio wana hadhi ya juu sana upande wa female rappers kwa sasa kwa nchini Marekani, na kwenye album kubwa kuona wamehusu ni heshima, lakini DJ Khaled ni mtu ambaye tunaweza kusema kwa sasa ni unpredictable, yani kwamba anafanya vitu ambavyo hukuvitegemea kabisa kumuona akivifanya. That's why kumekuwa na surprises kama hizi, kama kumuona SZA, Latto pamoja na City Girls. Lakini album zake za nyuma, Nicki Minaj alikuwa lazima host kwenye tracks kadhaa kwenye album yake, iwe ni track hata moja tu ama Cardi B kwenye album mbili ambazo zilitokea kuanzia ya mwaka jana ya Khaled Khaled na hata before hapo alimshirikisha Cardi B kwenye tracks kadhaa, lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti kabisa. Hao ma giant upande wa female rappers hawapo, lakini ni hao wasanii watatu wa kike ambao wameweza kupata nafasi hapo. Sasa kipindi ambacho alikuwa anafanya promotion ya album hii, alikuwa anaonesha the way ambavyo yuko kwenye maandalizi ya videos, wasanii ambao walikuwa wanaingiza verse wakiwa studio kwenye studio yake mwenyewe ile ya With the Best Studio, and kitu positive kwenye album ya Khaled Khaled aliyojumuisha majiant wakubwa kama Jay-Z kwenye Sorry Not Sorry, akamchukua pia Nas, Diddy pia akahusu kwenye moja ya track, Rick Ross kama kawaida, lakini kwa sasa Diddy ama Puff Daddy hajahusu kwenye album hii, lakini kuna muda alikuwa anaonekana studio akizisikiliza kazi anakula happy pamoja na Fat Joe, na hawa ni watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, yani Fat Joe, Puff Daddy, DJ Khaled pamoja na Jay-Z pia, na hata kipindi ambacho Anaheshimishwa kwa kupatiwa ile hadhi ya nyota ya Hollywood Walk of Fame. Walikuwa pamoja Fat Joe, Jay-Z pamoja na Puff Daddy, walikuwa wakimsupport DJ Khaled, lakini Puff Daddy hajahusika kwenye album hii na kuna conversations ambazo alizivujisha. Na namzungumzia hapa DJ Khaled kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram siku mbili kuelekea kutoka kwa album hii, akiwa anazungumza na Diddy na Diddy akimwambia kwamba God Did album itakapotoka tu basi dunia itashangaa sana kwa makubwa ambayo umeyafanya. And DJ Khaled mwenyewe akamwambia kwamba nakushukuru sana, wewe ni mmoja kati ya ma-idol ambao mmekuwa mkiniinspire sana kwenye game la kimuziki na ninakushukuru sana. Kisha akamaliza kwa kuandika God Did, and Puff Daddy mwenyewe akaja kuandika hapo kwa kumjibu, yani kumreply kwa kuandika God Did, and DJ Khaled kwenye caption akasema kwamba huwa sipendi kuvujisha chats za watu ambazo nakuwa nawasiliana nazo, lakini nimepewa permission na Diddy kufanya hivi na ni kama sehemu tu ya heshima. God Did album is coming in. Siku ya jana Alhamis usiku mida ya saa 6, before hapo kama nusu saa kuelekea saa 6 usiku, akasema kwamba ni dakika kadhaa tu zimesalia kuweza kuiachia album hii, na imekuwa hivyo. Album hii imetoka rasmi na ndio maana ameweza kunipa mamlaka kuhusu nao hapa kwenye The Breakdown kuweza kukupatia mambo mbalimbali positive ambayo uyafahamu, ama wewe ni mpenzi tu kusikiliza kazi, lakini wewe ndio ufuatilie in depth kile ambacho kinahusu upande wa maudhui kwenye hizi tracks 18. Kwa asilimia kubwa ni kumuinspire mtu, kumotivate, kumhakikisha kwamba hakati tamaa, lakini pia kujivunia kwa kile ambacho unakipata, umewin hustle zako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi unahakikisha hatua ambazo umezipiga unajithaminisha kwamba umeweza kuweza. And that's why hata title yenyewe God Did, ya kuwa Mwenyezi Mungu ameweza kuhakikisha kwamba unafanikisha yale malengo ama juhudi ambazo ulikuwa umeweka kwa ajili ya kitu fulani. So kwa kiasi kikubwa kimeweza, tunaweza kusema imechukua nafasi sana, ni majigambo, lakini pia kushukuru kwa hatua ambazo watu wameweza kupiga na pia kumuinspire. Na kwenye hizi tracks 18 kuna tracks mbili ambazo naweza kusema so serious sana. Kuna moja track ambayo DJ Khaled amemshirikisha Drake, inaitwa No Secret, ina sekunde 48 tu, na kuna moja pia kazi ambayo amewashirikisha watoto wake Asad pamoja na Alam, ina sekunde 21 tu, na kwenye kazi wamezungumza. Lakini No Secret ambayo amemshirikisha Drake ni kama amechana kidogo tu, yani ameimba kidogo kwenye hizo sekunde 48 na track ikawa imeisha. So naweza kusema hizi sio kazi serious sana. Tracks 16 ndo heavyweights ambazo pia zimekutana na wasanii ambao ni heavy rappers and singers kuhakikisha kuwa album ambayo inatoka ni bora zaidi. Sasa upande wa beats and production kuna wasanii ambao ndani ma legend. For instance, mtu kama Kanye West, mtu kama Jay-Z, mtu kama Eminem walikuwepo kwenye era ya muziki wao, lakini mpaka sasa sustainment yao ni kubwa. Lakini siku zote hata upande wa production ukiwa unafanya kazi na watu kama hawa, basi inabidi wazingatie kutokana na kile ambacho since way back walikuwa kikifanya na kudeliver kitu ambacho kinaendana na era sasa hivi. Kwa kuna namna fulani ambayo itabidi ufanye kuweza kuendana nao. So kwenye album hii pia DJ Khaled amefanya hivyo hivyo, lakini pia watu kama kina 21 Savage, sijui kina Jadakiss, City Girls, Latto, Roddy Ricch, Kodak Black wapo pia kwenye era muziki wao, lakini kuna namna ambayo pia upande wa production wameweza kufanyiwa, yani nazungumzia upande wa beats, lakini pia hata aina ya uchanaji wao ni kwenye era ya rap ya sasa ambalo soko ndio lipo huku, and DJ Khaled ameweza kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwa asilimia kubwa anaweka wasanii hao kutokana kwamba if you want to make more money, streams na kuweka rekodi mbalimbali, basi hawa kina Lil rappers inabidi wazingatie pakubwa sana, wape nafasi, lakini pia kuheshimisha watu kama kina Jay-Z, Kanye West na wengine. Sasa nilidhani huenda album hii God Did, kutokana na kwamba tayari kulikuwa kuna ukaribu positive kati ya DJ Khaled na mapenzi ya muziki wa wasanii kutokea hapa Africa, for instance mtu kama Feels. Ukiachana hilo, pia kuna video ambayo aliwahi kujirekodi akiwa anasikiliza kazi ya Burna Boy inaitwa Ye, na nikadhani kwamba huenda album hii itakapokuja kutoka basi maybe kukawa kuna surprise msanii yoyote hapa Africa, kutokana kwamba soko la muziki hasa la Nigeria, watu kama kina Wizkid, Davido, Burna Boy na wengine wamekuwa wakizingatiwa zaidi kwa nchini Marekani. So nikadhani kwamba huenda DJ Khaled pia akafungua milango kwa kuwashirikisha maybe hata msanii mmoja tu kwenye moja ya kazi, lakini haijawa hivyo. Kwa asilimia kubwa ni wasanii wa nchini Marekani, lakini pia kwa uchache sana Jamaica, watu kama kina Buju Banton, Scare Bang, Capleton, Bankila na wengine wameweza kupewa nafasi. So huenda kaja kutuchukua muda sana kuona kwenye album ya DJ Khaled wasanii wa Afrika wakizingatiwa. Ukiachana hilo, pia Kumekuwepo na connection kubwa sana, yaani ukiachana tu ya kwamba DJ Khaled na Drake wamekuwa wakishirikiana upande wa muziki, lakini nje ya hapo ni marafiki wakubwa sana na kuna chemistry positive sana, and that's why album yoyote ambayo itatoka ya DJ Khaled basi Drake lazima atahusu, na sijajua ni kwa nini huyu jamaa wanamkubali sana, lakini kuelekea kuiachia album hii, kwenye moja ya interview alipokuwa akizungumza na Complex akasema kuwa kile ambacho Drake huwa anakipenda ama anakikubali kwenye kazi ambayo anafanya kwa pamoja, basi ye mwenyewe huwa anaiaminia na kuipitisha kabisa, and that's why amekuwa akitoa hits kila ambapo wamekuwa wakiingia studio, na imeweza kutokea pia hata kwenye album hii wameshirikiana kwenye kazi mbili, yani DJ Khaled amempa mamlaka Drake kwenye kazi mbili, No Secret ambayo nikwambia na sekunde 48, lakini pia Staying Alive ambayo Drake amewekwa pamoja na Lil Baby na ilitoka kama lead single audio pamoja na video siku kadhaa, ama naweza kusema takriban mwezi kabla album hii kutoka rasmi, na imeweza kujumuishwa pia kwenye album hii inaizungumzia Staying Alive, moja kati ya kazi ambayo ni kali sana. So hii ni love ambayo DJ Khaled tayari amekwisha kuisema kumhusu Drake, and that's why kuna connection ama chemistry kubwa sana kwenye kila kazi ambazo amekuwa akizifanya. Msanii mwingine ambaye ameweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye kazi zaidi ya moja ni rapper Future. Future ameshiriki kwenye kazi inaitwa Beautiful na kuna kazi nyingine ambayo ameshiriki inaitwa Big Time. Ni nadra sana kumwona DJ Khaled kwenye albamu yake anamweka msanii mmoja kwenye nyimbo zaidi ya moja, yani for instance kama umeona kama Drake kazi mbili, Future kwenye kazi mbili, lakini pia Drake amekuwa akipendelewa hivi mara kadhaa. Album zote ambazo zimetoka hivi karibuni za DJ Khaled lazima atakuwa amemshirikisha kwenye kazi mbili, and Future this time pia ameweza kushiriki kama hivyo, yani kwenye kazi mbili, Beautiful pamoja na Big Time. Kwenye tracks 18 nimekuambia mbili so serious sana, and tracks 16 zote ni heavy maudhui, lakini pia kuna kazi ambazo zina maadhi ya Jamaica, kuna hizi kazi ambazo watu wamechanika mbaya mbovu, na hapa sasa nina pick baadhi ya kazi na kuzizungumzia kutokana tu na kwamba zimekuwa kwenye tension kubwa, na moja kati ya collab ambayo imebeba title ya album ya God Did ni DJ Khaled kumchukua Lil Wayne, John Legend kwenye chorus, lakini pia rapper Jay-Z kwenye verse. Hii ni kazi ambayo kwanza ina dakika 8 na sekunde 22. Naizungumzia God Did single ambayo pia ndio title ya album ya God Did ya 13 ya DJ Khaled. Single hii naweza kusema ni miongoni mwa kazi chache za rap ambazo zina muda mrefu sana, and so hivyo tu kwa jumuisha watu ambao ni ma legend wamekwisha kufanya makubwa sana kwenye muziki. Jay-Z ana nafasi yake kwenye game ya rap, Lil Wayne ana nafasi yake kwenye game ya rap, na sio mara kwanza kwa Jay-Z kukutana pamoja na Lil Wayne kwenye kazi ya kimuziki. Wawili hawa washakutanishwa na T.I. kwenye single inaitwa Swag Like Us, lakini kwenye single inaitwa Mr. Carter ya Lil Wayne aliwahi kumshirikisha pia Jay-Z. So hii ni kwa mara nyingine tena wanakutanishwa na DJ Khaled kupitia God Did single. Kazi verse ya kwanza Lil Wayne amehusu, lakini kuna tofauti kidogo upande wa production. John Legend, kama usipoisoma title kwamba God Did single John Legend ameshirikishwa kwenye kazi, basi uweze kufahamu, na hii ni kutokana tu na sauti hiyo kuwa pimped, yani imebadilishwa pakubwa sana. Pia kwenye kazi Rick Ross amehusu, so verse ya kwanza Rick Ross amehusu, verse ya pili ni Lil Wayne, and verse ya tatu amezitumia takriban dakika 5 rapper Jay-Z kuweza kuspeed bars. Naweza kusema maybe hii ni hasira kutokana kwamba ni muda mrefu aingie studio kurekodi, na yeye kama alivyothibitisha ama kuthibitishia umma kuwa yeye bado ni rapper, hajapanga kustaafu hivi karibuni, lakini hajapanga kuingia studio kuandaa album. So hivi ambavyo wanapata nafasi wana speed bars za kutosha. Just imagine kazi na dakika 8, lakini kwenye dakika 8 ametumia dakika 5 kuchana, ni kuchanika mbaya mbovu. Na hapa nitakusogezea baadhi ya lines ambazo amespeed, lakini kwanza nitaanza na lines za Lil Wayne kutokana kuwa God Did kama nilivyokuambia ni single ambayo title ya album hii imeweza kuibeba, na sio hivyo tu, DJ Khaled mwenyewe alisema kuwa idea hii alipata kuna siku alikuwa akizungumza na mtu na simu, afu akawa amekata simu akasema kwamba ina maana kuna watu hawatuamini tunapokuwa tunafanya vitu lakini kwa nini Mwenyezi Mungu ameweza kutusababisha ni kufanikisha mambo yetu. So ndo idea ya album yenyewe kuja na hii title God Did kuhusu. Sasa hii ni kazi ambayo Lil Wayne, Rick Ross na Jay-Z wameweza ku speed bars heavy, na nikianza na lines za Lil Wayne, kuna sehemu anasema sky the limit, yani anga ndio kitu ambacho hawezi kufikia, ila yeye tayari amekwisha kufanya hivi, yani kuzifikia, na walichoshwa kuona nazipiga hatua na kufanikiwa, na sasa wamejikuta wamekufa wakiwa usingizini. Mwenyezi Mungu tayari amekwisha ifanya kazi yake ya kuniumba mimi, mengine yatanihusu mimi mwenyewe.
Hakuishia hapo. Lil Wayne kuna moja pia line ambayo ni kali sana, amesema kwamba ametengeneza njia ambayo kuna watu wamekuja kujifanya kuwa wao ndio wametengeneza, yani kwamba Lil Wayne kwa sasa tumeona kuna baadhi ya artists ambao wanapita kwenye zama zake kile ambacho alikifanya since way back, lakini kwa sasa wanajifanya kwamba wao ndio mapioneer, lakini yeye tayari amekwisha kufanya hivyo na amekwisha kukaa pembeni, lakini haoni chochote ambacho watu hao wamekifanya, kitu ambacho yeye tayari amekwisha kukifanya, wanajivunia. Ajishia hapo, amesema kwamba kwenye muziki tayari kuna utamaduni fulani ambao alikwisha kutengeneza kama masuala ya aina ya muziki ambao alikuwa anaufanya, lakini pia styles, uwekaji wa nywele na sio hivyo tu, hata tattoos kwenye uso na kadhalika. Sasa kuna lines za Jay-Z ambazo pia zimeweza kunipa mamlaka kusema kwamba inabidi nikusogezee kama huenda ukasikiza kazi hizi na kutokutilia maanani. Miongoni mwa lines ambazo ni heavy kupitia God Did single, kuna sehemu anasema kwamba ni watu wangapi wanaweza kukaa kwenye meza moja na mabilionea kama sio yeye mwenyewe Rihanna pamoja na Kanye West. Ukumbuke upande wa wasanii, watu ambao wanatajwa kwamba wana mafanikio makubwa sana ya kimuziki na nje ya muziki, upande wa uwekezaji na biashara, alianza Jay-Z kutangazwa kuwa ndio rapper bilionea, lakini mwaka uliofuata Kanye West akatangazwa kuwa naye pia ni bilionea na kumfuata Jay-Z. Lakini Rihanna mwaka jana pia naye akaingia kwenye list ya msanii wa kike kutajwa kwamba ni bilionea. Na hii si tu upande wa muziki, lakini muziki kwa asilimia kubwa na uwekezaji wa deals mbalimbali nje na muziki kabisa. So Jay-Z kwa mara ya kwanza kuweza kuwapa hype wasanii wenzake Kanye West pamoja na Rihanna, yani kusema kwamba wao ndio utatu mtakatifu ambao unazungumziwa kwenye engo ya ubilionea. Hakuishia hapo. Kuna sehemu nasema kwamba hustle zake zimefanya kuweza kuweka heshima sana kwenye jarida la Forbes. Ni kwa muda mrefu utakumbuka. Upande wa jarida la Forbes kwenye wale wasanii ambao walikuwa wanatolewa list ya rappers ama artists ambao wanaongoza kwa kulipwa mkwanja mrefu ama wanaongoza zaidi kwa mkwanja mrefu, Jay-Z alikuwa akiongoza kwa muda mrefu sana. Alikuwa akitolewa basi anatolewa na Diddy ama Dr. Dre, lakini kwa sasa meza kidogo imepinduka na wengi wanadai kuwa huenda rapper Kanye West akawa ndio rapper ambaye ana mkwanja mrefu kwa sasa, ni kwa kushika nafasi ya kwanza akifuatiwa na Jay-Z, maybe Dr. Dre ama Diddy akamehusu. So hizi ni lines ambazo ni heavy, na sio hivyo tu, kuna kitu kingine ambacho wanasema kwamba dhumuni lake kubwa ni kuhakikisha watu ambao wanastahili kupata nafasi basi wanaonekana, na muda mwingine anahakikisha watu ambao ni fake wanachukia maisha yao na wanachukia kuwepo hapa duniani. Anaendelea pia kwa kusema kwenye line nyingine kwamba ilikuwa ni riski kubwa sana ambayo alifanya kwa muda mrefu kuhakikisha anafika hapo alipo, lakini alikuwa akishangazwa pia na watu ambao walikuwa wakimkatisha tamaa, wengine wakisema kuwa yeye ni msanii ambaye hafahamiki kabisa kimataifa. So ni kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza. Ni lines ambazo nimezitafsiri kwa Kiswahili, lakini kuweza kukupa tu urahisi wa kufahamu kile ambacho Jay-Z ameweza kukispit. Na sio hivyo, kuna sehemu pia amesema kwamba hana beef yoyote na rapper Meek Mill, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakidhani, kutokana kwamba kipindi cha hivi karibuni Meek Mill kutangaza kuwa amejiondoa Roc Nation kwa kufanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 12 ambao walikuwa pamoja ni kibiashara upande wa kupush muziki wake, na kwa sasa atafanya maisha zake mwenyewe, na wengi kudhani kuwa maybe Meek Mill na Jay-Z hawapo sawa and that's why ameamua ku depart. Lakini kwenye dakika 5 ambazo amezitumia kwenye God Did single, Jay-Z amesema kuwa hajawahi kuwa na beef na Meek Mill ama hawana beef na Meek Mill, na Meek Mill ni mtu ambaye alimsaidia, yani Jay-Z aliamua kuweka nguvu zake kumtumia mawakili na hata fedha kuhakikisha kuwa Meek Mill anatoka jela kipindi ambacho alikuwa alipatwa na maswaibu ya kushikiliwa kutokana na makosa mbalimbali ambayo yalikuwa kimzonga. So ni baadhi ya lines heavy ambazo zimeweza kuhusu kwenye albamu hii. Miongoni mwa kazi nyingine pia ambayo naizungumzia kwa uchache ni single inaitwa Use This Gospel, ni Kanye West pamoja na Eminem remix single, lakini kwa sasa hii ni kazi ambayo inamilikiwa na DJ Khaled. Kazi ya kwanza ama original version ya hii kazi Kanye West alikuwa akimiliki Use This Gospel ambayo ilikuwa inapatikana kwenye albamu yake Jesus is King iliyotoka mwaka 2019, na taarifa za ndani zinasema kuwa kazi hii Kanye West alikuwa ameplan kuiweka kwenye album inaitwa Jesus is King Part 2, ukiachana ile ambayo alitoa mwaka 2019, lakini ikawa ni tofauti kidogo. Hii ni kazi ambayo amebadilisha pakubwa sana, ni tofauti na ile ya kwanza ambayo kwaya inapata nafasi and Kanye West anakuwa na speed bars, lakini Dr. Dre ameweza kuhusu upande wa production kwenye hii remix. Eminem pia ameweza kuhusu na Ni miongoni mwa kazi chache ambazo Kanye West amekutana na Eminem kuhakikisha kwamba anatoa kazi ambayo ni kali. Ukiachana na God Did single ambayo imeonekana kuwa na reaction kubwa sana upande wa streams, views, lakini kazi ya pili ambayo inafuata ni hii ya Eminem pamoja na Kanye West, naizungumzia Use This Gospel, lakini imeweza kubadilishwa pakubwa sana. Ni kazi ambayo beat ni gumu kama unavyomfahamu Eminem, mtu wa speed bars, and Kanye West pia ameweza kufanya kuplay part yake kuhakikisha kazi hii inakuwa ni miongoni mwa zile kazi ambazo inaipa hadhi kubwa album hii ya God Did ya DJ Khaled. Wimbo mwingine ambao naweza kusema maybe ni wa mwisho kuzungumzia kwenye miongoni mwa hizi tracks 16 ambazo nimekuambia, kati ya tracks 18 ni single ambayo inaitwa Juice WRLD Dead. Ni muda sasa Juice WRLD tayari amekwisha kututoka duniani, lakini kuna kazi ambazo zimekuwa zikitoka posthumous ambazo ameshiriki na wasanii mbalimbali, and DJ Khaled pia ameweza kushangaza umma kutokana kuwa kwenye album hii naye pia ni miongoni mwa watu ambao amepata nafasi ya kumshirikisha Juice WRLD kwenye kazi hii, na hii ni kazi ambayo inaonekana kabisa maybe Juice WRLD alishirikiana naye kipindi ambacho alikuwa hai, so ilikuwa tu kwenye kabati ama library ya kimuziki ya DJ Khaled, na hii sio mara ya kwanza kwa DJ Khaled kupata nafasi ya kushirikiana na msanii yoyote afu na msanii huyo akawa amefariki. Ukumbuke kuna ile single ambayo alimshirikisha John Legend pamoja na Nipsey Hussle, kazi hiyo inaitwa Haya. Ni single ambayo bado tu muda mchache Nipsey Hussle kutangaza kwamba amefariki and DJ Khaled akawa ameiachia, na tuliona pia kwenye moja kati ya tuzo kubwa za BET alitoa heshima zake, lakini kwa sasa pia Juice WRLD ameweza kuhusu kwenye kazi, na kitakacho kushangaza zaidi ni the way ambavyo Juice WRLD anampa hype kubwa sana DJ Khaled kwa ukubwa wake kwenye muziki. Siku zote watu tunasema kwa msanii yote kwa nchini Marekani, licha ya ukubwa wako ama rekodi ambazo unaziweka, ikitokea DJ Khaled ameiachia album ama album zaidi ya tatu haujashiriki, basi ujue kabisa kuna mara wewe maybe ukawa unakosea, yani maybe hamna tu chemistry ama hajakuhitaji kwenye album yake, ama kuna kitu ambacho ni extra kimeweza kukutenganisha kati yako pamoja na DJ Khaled. Kwa sasa ni muda mrefu hatujamuona DJ Khaled akitoa album. Chris Brown hajahusu, ukumbuke, utakumbuka mara mwisho ilikuwa ni kwenye single inaitwa Jealous, album ya 11 alikuwa ameshiriki kwenye tracks kadhaa Chris Brown, lakini kwa ukubwa wake album iliyofuata hakuhusu, na album hii pia hajapatikana. Msanii gani mwingine ambaye hajahusu ni kama ambao nimekwambia hapo, kama Nicki Minaj, Cardi B pia, lakini kwenye album iliyopita Cardi B alishiriki. So unaweza kuona kabisa jamaa anahakikisha kuwa album inayotoka kuna baadhi ya maigizo mapya wasanii ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kushirikiana nao, basi anawapa nafasi, and that's why home Justin Bieber hajahusu, lakini kuna watu wapya ambao ukwe kuona akiwa amewashirikisha kwenye kazi zake, ameweza kuwapa nafasi kubwa. Album hii mimi nimezisikiza tracks zote 18, lakini sasa ukitaka kuniambia nifanye comparison kati ya album hii na album iliyopita ya mwaka 2021, inazungumzia Khaled Khaled, basi nitakwambia album hii inaipa asilimia 80 na Khaled Khaled naipa asilimia 90. Yani nilikubali Khaled Khaled album kutokana kuwa kuna kazi ambazo ni rahisi sana kuzifanya kuwa hits. Yani unajua hizi album ambapo unakuwa unatoa comparison ya tracks zaidi ya 10, basi utauza kupitia jina lako, utauza kupitia muziki, utauza kupitia wasanii ambao umewashirikisha. Lakini kuna zile kazi ambazo tunasema ni anthem, yani kwamba zinaumiza sio tu kwenye chat, lakini pia radio and TV airplay zinatisha, zinakuwa ni hits. Yani mara ya mwisho kumsikia DJ Khaled ametoa album alafu nasikia hits kama No Brainer, I'm the One, ama ile kazi ambayo alimshirikisha Rihanna pamoja na Bryson Tiller. Unaona zile hits, yani kusema kwamba kwenye hii album kuna hit imetoka kidogo, ngoja tujipe nafasi, kwa sababu hata kwenye Khaled Khaled album tulidhani kuwa Sorry Not Sorry ni kazi ambayo ilikuwa ni anthem kutokana kuwa amemkutanisha Jay-Z pamoja na Nas, lakini haikuwa hivyo. Album ikaja kutoka na ikasogea kwa nafasi yake, ikashika nafasi ya kwanza kwenye chati kubwa ya kimuziki ya Billboard 200 kwa nchini Marekani, ikauza copy, lakini pia ikaumiza upande wa streams, na mwisho wa siku ikameisha tu. Na kwa sasa pia amekuja na album hii, lakini ngoja tuone kutokana kuwa album ni kali ndio, lakini mimi ukiniambia nimefanya comparison, basi nitakwambia album iliyopita ya Khaled Khaled bado haijaipika hii album. Na Mimi huwa sio mpenzi wa my real rappers, sio mpenzi sana kile ambacho wanakifanya. Yaani wanapenda ile nasikiza talent, real talent. Sio msanii ambaye anabebwa tu na production, this and that, kuhakikisha kila kitu ni smart. So kwa sasa ambacho tunasubiria ni kuona tu rekodi ambazo itatengeneza album hii kuumiza kwenye chati za kimuziki Billboard Hot 100 kwa kazi kuingia kwenye nafasi 10 za juu, lakini pia kuumiza on Billboard 200 na mengine makubwa ambayo tutaona maybe nominations kwenye tuzo kubwa za kimuziki kama BET, Grammy na zingine. And so hivyo tu certification upande wa Recording Industry Association of America. I'm so happy to be here. Here in the Break It Down with me, Triple Session, Double Remind Me and my GiantMan. Here hapa ni Simulizi na Sauti, and God did was here. Oh my Yahweh.